Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Karibu Latona Hotel.
Sasa kwa kifupi, tuna jumla ya miradi 12 ya elimu, miradi 13 ya afya na miradi mitano ya maji. Miradi ya maji ya lambo la Natambiso iko kwenye hatua ya uandaji wa zabuni. Lambo la Motukeri pia liko kwenye hatua ya uandaji wa zabuni. Lambo la Nyanungu liko kwenye uandaji wa zabuni. Lambo la Manyata kule Machoche liko kwenye uandaji wa zabuni na lambo la Mikonko liko kwenye uandaji wa zabuni. Hii ndio miradi pekee ambayo iko pending kwa sasa kwenye utekelezaji. Kwenye upande wa barabara, barabara ya Singisi Harara Mariwa yenye kilomita 11.91 na barabara ya Pakijigoti Nchoka 12.2, hii tutangaza kama unavyofahamu mwaka jana tukapata mkandarasi mwezi wa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka jana, na ilikuwa na thamani ya bilioni 3.9, kampuni moja ya Jasco kutoka Mwanza. Siku tulimuita tarehe 6 mwezi wa 6 kuja kusaini mkataba, akasema mafuta yamepanda bei, vita vya Ukraine, kwa hiyo sitasaini mkataba huu. Alikataa kabisa, tuko na kamishna pale na waandishi wa habari na nini. Ikabidi sasa ikawa kama sasa tuanze upya. Tukapeleka TPRA kuomba ushauri, wakasema mna mawili, mpeleke mahakamani kwa sababu alikubali hizi bei, lakini muangalie hali halisi. Tumepata mkandarasi mwingine, hii kazi itaendelea, lakini tumechelewa tena kwa mwaka mwingine karibia mmoja kwa sababu ya mkandarasi wa kwanza alipatikana kukataa kufanya kazi. Kazi nyingine ambayo pia ilionekana imechelewa ni hii ya miradi ya ujenzi awamu ya kwanza ambayo haikuwa haijaanza, ambayo ni miradi ya ujenzi wa miradi hii 15 ambayo ilitangazwa na tulipata mkandarasi kwa mpaka na anashinda zabuni, alipata kiasi cha bilioni 3.3 kutekeleza miradi hiyo 15. Siku na yeye kusaini akasema material yamepanda bei, sementi, nondo na vitu vingine, si saini mkataba. Ikawa option mbili, kwenda tena mahakamani kumlazimisha saini au kutangaza upya. Ikaonekana ni busara kwenda kutangaza upya kwa sababu pia inaweza kafika mahakamani kama biashara ikarudisha kwamba ana haki ya kuterminate mkataba, kwa sababu ilikuwa bado hajasaini na kumlazimisha kufanya kazi. Tangaza tena upya, na amepatikana mkandarasi tarehe 9 anafika kukabidhiwa kazi na kazi iendelee. Awamu ya kwanza inaendelea, nafikiri wote mna mashahidi mlioko vijijini huko, kazi inaendelea. Mkandarasi anafyatua tofali pale Nyambuni kwa pamoja, na kazi za kufanya setting na uchimbaji misingi zimeshaanza, na tunataraji atakamilisha kazi yake ndani ya mwaka mmoja. Pia kwenye awamu ya pili mkataba tulioingia Machi 24 ndio tutakamilisha miradi ile 15. Kwa hiyo kwa maana ya utekelezaji tuko kwenye hali nzuri tuliokuwa nayo miaka mingi iliyopita, ambayo ilikuwa ni kama watu wanaona kama ni hadithi. Lakini kuweka wazi kwamba kwa kutambua uchambuzi tuliofanya michango ya wananchi iliyokuwa kwenye site, tuliona hali ya michango ya wananchi ilikuwa iko chini sana, na ambao wanatakiwa wachangia asilimia 10 ya mawe, mchanga, kokoto na ambao ni asilimia 10 ya gharama ya mradi. Kwa hiyo iliamuliwa na mfadhili kwa sababu ya muda umekwenda sana, na kwa kawaida michango ya wananchi huwa inachelewa. Tulikubaliana kwamba gharama za ile michango zichukuliwe kwenye mkataba wa mkandarasi. Kwa hiyo ule mchango wa wananchi hawatalazimika kuchanga, ila pale ambapo tayari ipo hatutegemei mwanze kuwamuuzia mkandarasi ile mchango. Eti Mheshimiwa Rafael, pale kwenye mchango ambao kama unakokota ushaweka 4, tunategemea tu zitathaminishwa ziko 4 ambao wananchi wachangia tayari. Isitokee tena kwamba nataka tena muithaminishe kama serikali ya kijiji mkandarasi auziwe. Tayari mchango ulikuwa site. Tumefanya wananchi wasichangie tena ili tuokoe muda. Itekelezwe ndani kwa wakati, kwa sababu ndio kuna ucheleweshaji wa muda mrefu. Kwa hiyo tunategemea miradi hii itakapokamilika itabadilisha taswira ya maeneo yetu na kutoa huduma za kijamii kwenye hali ambayo itaboresha utoaji wa huduma za kijamii. Lakini pia niseme kwamba wale wananchi wa Natambiswa, Isenye na Busi, Manchira tunapojenga bweni, Manchira tena tunajenga kitengo cha kazi tunapojenga 2 in 1 House ya walimu, tunapojenga dispensary ya Kiambai, Kisangura, tunapojenga madarasa na pia nifafanue, watu wanadhania gharama ni kubwa, lakini tunapojenga madarasa, darasa moja sisi tunapojenga matundu manne ya choo. Tunaita darasa lakini hatutaji choo. Hatuhitaji kile choo, lakini darasa lazima tujenge na matundu mengine manne. Kwa kila darasa lazima liwe lijengwe na matundu mengine pembeni manne. Tunasema mradi wa choo wa darasa unamaanisha na vyoo vyake. Hatuwezi kujenga darasa kwenye shule bila kuongeza vyoo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.